Thanks for staying with Checkpoint. Let's continue informing you. Now, a Directorate of Criminal Investigations officer on Sunday morning shot dead two bodaboda riders near Makongeni Police Station after an altercation following a minor accident involving his car and a motorcycle. According to Kamenu Stage Bodaboda Association chairperson Wilson Kibe, one of his members was hit from behind by a personal car with one occupant, prompting him to stop and assess the damage. Kibe said that as the two parties discussed how to resolve the matter, more riders gathered at the scene. The motorist, who was armed, allegedly dared them to torch his car. During the altercation, the officer opened fire, fatally shooting two men aged 38 and 39, a move that enraged residents who later torched and vandalized his car.
Hata wakati alikuja tukapata jamaa ni mlevi sana, tukijaribu kutafuta solution ndio wenye sasa walikuwa tuna handle the situation vyenye iko. Ndio jamaa alitoa bunduki akashoot hawa majamaa wawili wenye sio wenye walikuwa kwa accident, wenye walikuwa wanakuja kusaidia. Lakini tunatafuta haki ya watu wangu wa bodaboda ambao wamepigwa risasi wakiwa very innocent. Pale hakukuwa na fujo, hakukuwa na vita, hata gari yenye imechomwa si ati ni watu wa bodaboda wamechoma, ni ile tu mambo na mob justice.
Yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki. Wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa, tutalete. Lakini askari akiwa ndiye ndio ako na makosa, sheria iko, sheria iko, sheria ichukuliwe.
Now get this, unemployment crisis, especially among the